Ligi Kuu Taifa Kenya raundi ya sita, mechi nambari 49, Kenya Police wapo nyumbani kuweza kuwakaribisha Mathare United, ikiwa ni mara ya tano wanakutana siku ya leo. Wamepoteza mbili na kutoa sare mara mbili. Upande wa pili Kenya Police mechi yao ya tatu chake Anthony Kimani kina mabadiliko, lakini ni mfumo wa 4-3-3. Yupo langoni Patrick Matasi Musotsi. Upande wa pili wa mwalimu John Irungu Kamau Guardiola ni 1-4-3-3. Ameanza langoni Steven Njunge, kijishasha tu ile kujiweka sawa. Naam, rasmi sasa papo hapo firimbi yake mwamuzi John Sulwe meza kuita na ni mlio ule wake kuhakikisha kuwa tayari tuna jambo letu. Ni mechi ya Ligi Kuu Taifa Kenya, mechi ya 49, Kenya Police wapo nyumbani na uzi wao nyekundu ule wakicheza dhidi ya Mathare United ambao wamepiga pamba nyeupe pepepe siku ya leo kuweza kupigania alama tatu muhimu za Ligi Kuu Taifa Kenya. Kienda kucheza mguu kijiko Francis Kahata wa Nyambura. Cheza kule, ametoka ameupangua nafasi ya timu ile, anaondoa Stephen Okola Fadhela. Glavu zake Stephen Njunge. Hey. Macheso. Rusha mkubwa kule juu, cheza kichwa Brian Ouru. Namba mbaya kule David Simiyu. Save. Steve Njunge anatambua, anakutanua mbavu zake uzuri. Ililetwa uzuri, akacheza kichwa Alvin Mangeni, akajaribu kupiga ile moja kwa moja David Simiyu, lakini alikuwa macho kama kipepeo langoni. Najenga tena. Fanya makosa Steve Njunge. We. Hatari kule. In. Wamefanya kosa na wameadhibiwa na makosa yao. Marvin Omondi na Bwire. Right place at the right time. Steve Njunge amecheza cheza, ametapa chapa na kucheza na shilingi katika shimo lile la choo, na akaifanya placing ile kutumia gula kushoto. Ilianzia hapo, pressing nzuri yake David Simiyu, shooting nzuri yake Kenneth Muguna, na mwisho wa siku akapata mali Marvin Omondi na Bwire Mavo, fanya placing tu ile na kupasia kwenye nyavu zile. Mchezo wa soka ukifanya makosa unaadhibiwa, na umeweza kuadhibiwa Mathare United. Haya, turnover nzuri, Kenneth Muguna Mugambi, Kenneth Muguna Mugambi, Kenneth amechenga kwanza. Muguna bado, Muguna amekosa. Muguna alitaka kufunga wonder goal. Muguna alitaka kufunga goli la kushinda Puskas Award. Steve Njunge bado anajutia nafasi ile. Kenneth Muguna Mugambi, upewe nini Muguna? Alimchenga akabaki hoi bin Taban. Akapata tena nafasi Muguna, lakini akakataa na naondoka kweli kweli. Kona toka katika eneo la tukio. Mchezaji David Ochieng Cheche, lakini amelishwa kadi ya manjano. Mchezaji wa kwanza kulishwa manjano David Ochieng Cheche. Akitoka kuwa pole bwana pole, lakini alicheza mpira amna, alienda kumcheza na kucheza rafu kwake Paul Kinyanjui, mchezaji wa kwanza kuingia kwenye kitabu chake mwamuzi, ikiwa mwamuzi wa akiba Benjamin Kaenja ameongeza dakika moja tu, bado anapelekewa moto kweli kweli. David Okoth Odhiambo, David Simiyu, Simiyu amepangua, amesave. Leo anatanua mbavu zake kweli kweli Steve Njunge. We, ilikuwa nafasi nzuri, kadhamiria tu kuachilia fataki David Simiyu, lakini fanya save nyingine tena kwa mara ya tatu, bado mpira upo, naondosha Daniel Mukok Kelly Odhiambo. Licha ya kufanya makosa amefanya saves nyingi. Tuende angalau tupoze mwili, tuende angalau tupate maji, na nawaambia, niliwaambia. Huo ndio Patrick Matasi, mimi ndio Patrick Matasi Musotsi. Anateta jambo captain kwa upande wa Mathare United Kevin Kimani Kirudhi, na mwalimu huyo wa shule ya upili ya Oyani kule Migori County John Sulwe akisema kuwa sawa jamaa, naona fouls hizo. Triple K Kevin Kimani Kirudhi na mwenzake Christopher Koloti, lakini kwa kipenga chake kwa mara nyingine tena mwalimu John Sulwe Akiamuru kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Kenya Police wanaongoza kwa goli lake Marvin Omondi na Bwire. Wapo nyumbani Police Sacco wameanza kwa kasi kubwa ile, wanacheza kona. Ikabu atacheza Kenneth Muguna KM10, analeta ndani huku bado nafasi KU hii kunaenda kuangamiza David Okoth Odhiambo. Ililetwa ndani uzuri KM10 Kenneth Muguna. Mpira wa pili ule ukamwangukia David Okoth Odhiambo, lakini ukaishia kupaa juu. Anatafutwa David Simio, mguu kijiko, analeta in! Kenneth Muguna KM10 anaunganisha uzuri kabisa kutoka kwake mguu kijiko Francis Kahata wa Nyambura. Combination nzuri kweli kweli, vijana wa polisi. Ililetwa uzuri naye Francis Kahata wa Nyambura, akawa peke yake Kenneth Muguna Mugambi, kichwa kama teke la punda, na kufunga goli lake la kwanza la msimu, akifungua kaunti yake KM10. Ndio ukipata Azam Sports 2, ile nyingine Azam Sports 3, wewe tu na remote yako. Anaingia ndani sasa, uzuri huu, shot on target ya kwanza hiyo, fanya save Patrick Matasi. Paul Kinyanjui, lakini alikuwa ameotea. Hey. Kwa hivyo haitahesabika kama on target. Kweli alikuwa amezidi japo kiduchu tu Paul Kinyanjui. Tuone kama itajirudia. Ndiyo, imekaa sawa. Mguso wake Patrick Matasi ulimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mguso wake Patrick Matasi unamaliza dakika 40 za kipindi cha pili. Anthony Modo Kimani wamepata alama tatu, wakishukuru Maulana kwa kile walichokipata. Aliingia kipindi cha pili Mohamed Abdalla Kilume, lakini mambo hayakuingiana. John Irungu Kamau amepoteza mechi yake ya tatu siku ya leo. Kenya Police inatamatika magoli mawili, Mathare United 0. Muda wote umekuwa nami Charles Onyango Mabololo. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.